Mtoto aliye na roho bora ni mtu ambaye anaona hata mwenzake ameangusha, anamwogotea, alafu anamwambia rafiki, umeangusha. Huyo ndiyo mtoto aliye bora. Lakini kwa sasa nyie watoto, mtu wa rafiki yenu hapa anaweza kadondosha kitu alafu mkamchukulia mkampa. Nani anayeweza kuchukua na kampa rafiki yake? Ni nani? Katikati yenu hapa. Samuel amenyosha mkono. Samuel unaweza? Nafikiri anasema iwe kweli hivyo mnavyonyosha mikono na Mungu wa mbinguni amewaona. Msije mkajichanganya, rafiki yenu akadondosha peni alafu mkaficha mkapeleka. Kipindi kile sisi tunasoma ni kama tulikuwa tumjui Mungu, au labda tulikuwa yani, au na umaskini umo. Mtu alikuwa akiweka daftari darasani, akienda mstarini, kama kuna daftari mpya ulikuwa unakuta zote wamebeba. Lakini nyinyi si ndivyo mlivyo, watoto wazuri, mnamjua Mungu, mna roho bora. Jina la Bwana libarikiwe. Si ndivyo mimi nyie mlivyo.
Amen.
Leo hii mtu anaweza kaenda pale akaweka daftari pale na kaenda mstarini na akafanya usafi, daftari zimetulia kwa sababu nyie mna roho iliyo bora. Danieli alikuwa na roho bora, na nyie inatakiwa muwe na nini?
Na roho bora. Na roho bora.
Iliyo safi. Kwa hiyo kuanzia leo wapendwa, kama mlikuwa hamna roho iliyo bora, mlikuwa mkitumwa mnagoma, ukiambiwa kachote maji, hapana, na mimi siendi. Kuna mtu mwingine leo nimemwambia masaa ya kanisani yamefika, anasema fulani yeye mbona hajaenda? Nikamwambia we, hivi wewe unaabudu kwa ajili ya fulani? Nenda muabudu kwa sababu unamwabudu Mungu anayekupa uhai. Msiabudu kwa kumtazama mwingine. Na ndio maana huyu Danieli alisimama, alijisimamia yeye kama yeye. Sio kuabudu, uje kuabudu kwa kuwa buje leo kwenda na mimi siendi. Wewe nenda kama wewe. Mungu anakutazama wewe. Na ndio maana katika mawakili wale waliowekwa, Mungu akamtazama Danieli. Na ukiendelea kusoma tena, wapo tena vijana wengine watatu walikuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa walikuwa mmembeba Mungu kweli kweli.